Kwingineko ni kwamba mwili wa mwendazake Ivy Wangechi, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Moi aliyeuawa mjini Eldoret, umesafirishwa hii leo hadi chumba cha kuhifadhia maiti cha chuo kikuu cha Kenyatta hapa jijini Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mshukiwa mkuu katika mauaji hayo, Naftali Kinuthia, mgogoro wa kimapenzi kati yao ulikuwa ndio sababu kuu ya kuuliwa kwake. Chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Moi kilijaa marafiki na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi waliofika hapo kumpa mkono wa buriani mwenzao, msichana waliotangamana naye kwa miaka 7 na ambaye alikuwa amesalia na miezi kadhaa kabla ya kuhitimu na shahada ya udaktari.
The school community, the university community is still heartbroken, and we are still waiting to get answers as to why this happened. Wish the family strength, and we hope we have strength ourselves to deal with this tragic event.